Your God? And who is your God? Our God is the Lord of resurrection. Ijapokuwa kifo kitakukamata, Yesu akija atameza hiyo kifo na atakuregeshea uhai wako. He is the Lord, He is the King. Hakuna jambo linaweza likamshinda Mungu wetu. Msimuogope huyu adui anaitwa Shetani. Muogopeni Mungu. Wakati nilikuwa Kongo, sauti iliniambia mimi roho wa Mungu siwezi nikamezwa na chochote kile. Siwezi nikatoshea kwa kitu kingine chochote. For I am God and I am omnipresent. Kaniambia ukipanda hiyo ndege usiogope, hata ukajipata wapi, nikiwa ndani yako, kama hawawezi kunimeza, hata wewe hata watakumeza. Mwaminini Mungu na mumpende Mungu. Wanaweza wakaharibu hilo jina, lakini hawawezi kuharibu jina la Yesu. Jina la Yesu likiwa ndani yako, hiyo takataka yote itamezwa na utatoka ukiwa kipande cha mtoto wa Mungu mwenye utukufu. You are created for God's glory. No matter what, no matter where you are, no matter the message from the devil or from the doctor, you are coming out strong. Huyu mama alikuwa ametumia mali yake yote na akaonyeshwa kaburi. Watu wanaweza kuwa wamekukula, wanaweza kuwa wamekunyang'anya vyote, but let me give you some good news today. Hawajameza baraka zako. Wamemeza pesa, wameharibu mwili, lakini yule aliyetengenezaye mwili na roho bado anasema nimekuumba kwa utukufu wangu. Kwa hiyo aibu atatoa utukufu wake, maana utukufu ni wake. Wachana wale wanaharibu waharibu, wacha wale wanabomoa bomoe, kazi yao iko na mwisho. Kuna yeye asiyekuwa na mwisho, anaitwa Alpha na Omega. He was, he is and he will ever be. Hao wanaoharibu wataisha, lakini huyu ambaye anakuinua hataisha. Atakuja na atakutoa kwa hiyo kaburi na atakupeana tena. Naomba Mungu akufungulie season 2. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nifungulie mlango sasa. Season 2. Aibu imeonekana, kusemwa kumesemwa, kubomolewa kumebomolewa, lakini wewe Mungu, wewe Mungu mwenye nguvu, unaweza ukafungua mlango tena, unaweza ukaachilia neema mpya. Oh, msikubaliane na shetani, japokuwa amekuonyesha kaburi, mwambie kuna nguvu za msalaba, kuna nguvu za ufufuo. For the power of the cross is of none effect to them that do not believe, but to believers the power of the cross is the power of life. Can you declare, I take life? Can you declare, I take life? Can you declare, I take glory? I take glory. Na hilo vazi la aibu tumeliondoa. Pokeeni vazi lenye utukufu. Pokeeni vazi la heshima. Yale umepitia, oh, ni kweli umepitia, lakini mara hii haitainuka tena kwa maisha yako. Haitainuka tena katika anga yako, because the Lord is God and he is the King and God Almighty. Naye Mungu anasema kila moja aliyeitwa kwa jina langu, mimi nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Listen to me, church. It is not about where you went to school. It's not about what kind of house you are living in today. It's about you knowing you are the temple of the Holy Spirit. You are created for God's glory. Can you declare, I am qualified? The grace of my Lord Jesus Christ is sufficient. My God is able to do it again and again and again. Today, I release my glory. Can you declare, I release my glory? Glory be to God. We are doing it for God's glory. We are doing it for God's honor. And God wants glory kupitia kwa maisha yako. Yesu Kristo anataka utukufu. We must give the glory to the living God. Praise be to God.